Promover TV, a home of testimonies.
Ulipewa gari na mtumishi wa Mungu kama zawadi, na mashabiki wakasema kwamba baada ya kupewa ile zawadi ulinyonywa nyota yako. Tumeshuhudia hata watumishi wa Mungu wengine ambao wakizungumza hata katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba wewe umenyonywa nyota yako na ndio maana hausikiki tena. Labda utuelezee kabla ya kwenda mbele na kuzungumzia kile ambacho kinaendelea hivi sasa au kimetokea, utuelezee kwanza ilikuwaje mpaka wewe kuwepo katika eneo lile ambalo ni la ibada na baadaye kupokea gari kama zawadi.
Okay, I think hiki ni kitu niliwahi kukiongelea. Niliwahi kuongelea hiki kitu nikasema sijawahi kuwa na mahusiano ya kufahamiana na mtumishi aliyenipa gari kabla ya siku ambayo nilienda kupewa gari. Sijawahi kuwa na mahusiano naye kwamba nina namba ya simu na nini. Ni kitu ambacho nakirudia kwa of course hata ukiingia YouTube utajua, kwa sababu kwenye ile video siku ambayo unapewa gari utaona kila kitu kiko wazi. Hakuna kitu ambacho kinajificha. Na kama ilivyo kawaida, waimbaji tunapokea mialiko kutoka kwa watumishi wengi tofauti tofauti. Na yule ni moja kati ya watumishi wa Mungu ambao mimi nimemuona na kuwa mdogo sana. Mdogo sana, aliwahi kuja Mwanza nafikiri kwenye viwanja vya Furahisha nikiwa mdogo. Kwa hiyo sio mtu ambaye naweza kusema oh, mimi ni mtu naweza kupay attention kuangalia huyu huduma yake ikoje, huyu anafanyaje kazi na nini, kwa sababu tunaenda kwenye mialiko maeneo mengi sana. Kitu ambacho baadaye when I began my walk with God, nilipoanza kumtafuta Mungu, kusikia sauti yake kwa habari ya mambo yangu, kuna vitu vingine akaanza kunifunulia na kunionesha na kunifundisha kwa habari ya vitu kama hivyo ambavyo ni makosa ambayo yamefanyika na watumishi wengi kwa sababu ya pattern tulioikuta. Kwa maana ya kwamba daftari tulilolipokea kutoka kwa wale waliotutangulia ndio hilo tuliendelea kuandika kutokea kwao. Kwa hiyo sikuwahi kumfahamu kabla, kwa maana ya kwamba tunafahamiana au ni rafiki yangu na nini. Kwa hiyo ilikuwa tu nimeenda na ilikuwa ni surprise ya pale kwa pale na nikapewa zawadi ya gari, ambayo kupewa kwangu zawadi ya gari kulikuwa ni kitu ambacho of course kiliwashtua watu wengi. To me it was a shock mtu kukupa zawadi ya gari, lakini sikuwa naona kama ina ubaya kwa sababu mmoja. Yesu alipozaliwa mamajusi walimletea zawadi. Kwa hiyo sikuwa naona okay, ina shida gani? Haina shida yoyote. Na nikawa nasikia ndani ya mioyo ya watu ambao wamekuwa wananichukia miaka yote wakiwa wanaombea ubaya. So tangu kupewa kwa hiyo zawadi ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini. Kafa, kapinduka, kuna kitu chochote ambacho alilipia gharama kwa sababu ya kupewa gari. Mtu anakupaje gari bure bure kwenye kipindi na majira kama haya ambayo watu babu zetu na mababa zetu wamekufa hawajawahi kununua gari? We nani? So kwenye kichwa changu na ufahamu wangu nilikuwa najua kabisa ya kwamba okay, wanachokitumainia watu au wanachokisubiri watu kutoka kwenye hii zawadi ya gari definitely ni kitu kibaya, especially maadui zangu, of which huwezi jua katika kundi la maadui na marafiki, huwezi jua marafiki ni wapi, kwa sababu maadui ndio huwa wana kelele sana kuliko marafiki. Okay, so nilikuwa nategemea vitu kama hivyo, kwa maana ya kwamba kutegemea watu, kutegemea kitu kibaya kinipate baada ya hicho. Sikuongelea ukoona mahali popote naongelea, lakini nilikuwa najua kabisa automatically kuna kitu watu wanategemea kinipate, kuna kitu watu wanakisubiri. Of course baadaye Roho wa Mungu kuna vitu alinifunulia nikajua Mungu akitupa neema tutavizungumzia. Ndio.
Kama unavyosema ile gari ni zawadi umepewa na ni ya kwako, ulipewa hela ya mafuta kutoka kule ambapo ulikuwa mpaka kuja hapa Dar es Salaam. Lakini watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba hujawahi kuonekana mara nyingi sana ukiwa unalitumia gari lile katika shughuli zako za kawaida kama ambavyo unatumia gari lako la kawaida la siku zote. Lakini pia kumeonekana sasa hivi katika mitandao ya kijamii gari yako ikionekana, ile gari ambayo umepewa kama zawadi ikiwa inaungua moto.
So hii ina maana kwamba sio tu kuungua bali ni kama imechomwa moto. Kuungua ni kuungua, lakini kuchomwa ni kuchomwa. Kwa maana ya kwamba unataka ku prove kwamba ni kweli ile gari imenyonya nyota yako, ama nini hasa ambacho kwanza kilikupelekea wewe kuto kuiendesha mara nyingi na kuto kuonekana kabisa, lakini pia pili, nini hasa ambacho kimetokea mpaka gari hiyo kuonekana imechomwa moto na inawaka moto?
Maandiko yanasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna mtu anaweza kujua Goodluck anaendesha gari saa ngapi, saa ngapi aendeshi gari, isipokuwa watu walioko karibu yake. Kwa ukikutana na maneno ya hivyo, ina maana definitely wanayoyasambaza ni watu ambao wameniona karibu. Tuko nao karibu. Either ni familia, either ni marafiki, either ni wale watu ambao tunawafungulia milango kwamba karibu. So maswali yake akiwa nayo, na kwa sababu watu wanamuona karibu na mimi, basi anatumia mwanya huo wa kuwa karibu na mimi ili kuhakikisha kwamba amezungumza hayo maneno, angalau na watu pia wamuone ya kwamba okay, huyu naye ana kitu cha kuongea kwa sababu yuko karibu na mtumishi wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Now, vitu vingi vimezungumzwa, vingi sana. Nilikaa kimya. Sikukaa kimya kwa sababu mimi ni mkimya. Lakini kila kitu ambacho kilitokea, kilitokea katika mfumo ambao Mungu alinipa neema ya kujua yote baadaye. Licha ya kuwa wakati huo sikuwa najua nini kinaendelea. Now, natamani nianzie nyuma kidogo. Yes, nianzie nyuma kidogo ili kuweka vitu sawa. Baada ya kuwa nimepewa ile zawadi ya gari, moja, nilibadilisha rangi ya gari. Gari ilikuwa na rangi ya silver. Mimi nikaitoa kutoka kwenye usilver nikaipeleka kuwa nyeusi. Sio, unanielewa? Nikabadilisha na show ya pale mbele. Aliyenipa ile zawadi of course alinipa hata contact za watu ambao naweza kuwasiliana nao kubadilisha umiliki. Kwa ilikuwa gari yangu kabisa, kwa maana ya kwamba ina umiliki wa jina langu. Si umenielewa? Kwa hiyo sio gari ambayo eti ilikuwa oh sijui imeenda hivi imefanya nini na nini, no, nini. Na sio kwamba eti sikuiendesha, niliendesha sana. Sana. Ni gari ambayo niliendesha sana kiasi ambacho inafika hatua like okay, sasa nimechoka. Now kiasili jinsi nilivyo mimi sio mpenzi wa magari. Sio kama unanielewa. Sio mpenzi wa magari. Yaani kwa maana ya kwamba sio mpenzi wa kuendesha gari. Naweza kumiliki gari lakini sio mpenzi wa kwamba kuna wakati mwingine nafurahia kuwa na kitu lakini sio lazima niwe naonesha kwamba na kitu fulani. Kwa hiyo hiyo gari niliendesha nikachoka kuendesha. Binafsi niliendesha nikachoka kuendesha. Ikabaki sasa ile uendeshaji wa kawaida. Kwa maana ya kwamba okay, kama nina route nitatoka leo na gari hii, kesho nitatoka na gari hii. Kama kesho kutwa nina route nitatoka na gari hii, kesho kutwa yake nitatoka na gari hii. Ndicho kilichotokea. Now kuna mwaka sijui kama ni 2021 au ni 22. Of course baada ya kuendesha sana, kuna kipindi hapa katikati ulipita msimu wa mvua. Kulikuwa na mvua nyingi. Na nikasema hii gari sasa ya chini nikisema niiendeshe nitaiharibu, kwa sababu kiukweli kabisa maisha yetu unajua, siwezi nikatembeza gari kama ile kipindi cha mvua unaipitisha kwenye madimbwi afu inamaliza service yake ukienda ni milioni 2 kupanda juu. Kwa nini nichezee? So nikaipaki tu nikaiacha. Na nadhani hicho ndio kipindi ambacho au watu walipick hiyo frequency, kwa sababu ilikuwa kama almost miezi 6. Nilikuwa naiwasha, naigeuza, nafanya nini kwa sababu ni vitu kama hivyo. Now baada ya muda kupita, siku moja wakati naomba, Mungu akanisemesha kitu. Na moja kati ya kitu alichonisemesha aliniambia usiendeshe hii gari. Watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Narudia tena, watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Aliponiambia usiendeshe tena hii gari, tulisumbuana. Kwa maana ya kwamba Mungu anakupa instructions, anakupa maelezo, ila bado unaendelea kuhisi ni kama Mungu hujaniambia hiki kitu bana. Sio wewe uliyesema. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mbishi. Nikawa naitoa, naendesha, natoka, naenda supermarket, nafanya nini na nini. Maelezo yakarudi mara ya pili. Goodluck, nimesema usiendeshe hii gari. That was God. Mungu ananisemesha.
Promover TV, a home of testimonies.